Yes, salamu assalamu alaikum, hujambo, mambo vipi? Karibu kwenye uchambuzi wa ana kwa ana na Abissay Kachero akitaka kuchakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli. Mimi naitwa Saidi Tuntu, ukiniita mfalme katika anga za kimataifa, basi hiyo itakuwa ni mujarab kweli kweli. Bwana Abissay, mambo yanakwenda, mambo mazuri kabisa.
Bana, mimi niko vizuri kabisa.
Karibu JM News TV, kijiwe chetu hicho cha kujidai.
Kabisa, niko najisikia niko nyumbani.
Unajisikia uko nyumbani siku siku leo
Yani kuchakata na kupepeta hakuna kikomo kaka, ni mchana na usiku.
muda wowote ule. Hakika bwana, umeitizama Simba Sports Club na kwa aina ya sajili ambazo wanazifanya tayari leo saa 2 hivi kwa majira ya saa 3 hivi wamemtambulisha Nickson Kibabage, mchezaji bora kweli kweli huyu ambaye ametokea pale Dar es Salaam Young Africans, mashabiki wakisema ni bora.
Na
Sasa leo nataka utuambie Nickson Kibabage ni bora kwa nafasi yake na kwa timu ambayo yuko pale, lakini pia nataka unieleze kwa mawanda mapana kweli kweli, unaiona wapi Simba Sports Club kwenye hatua hii ambao wako nayo CAF?
Nickson Kibabage, beki wa kushoto ambaye anasifika kwa kushambulia cross, anasifika pia kwa kuwa mgumu kwenye kukaba. Nadhani kilichompeleka Simba ni CV yake, uzoefu ambao ameupata ndio Simba amekiangalia zaidi, huenda kwa kitu kingine, kwa sababu kwa performance aliyotoka nayo Yanga sidhani kama Simba amevutiwa nayo.
Ndio.
Wameangalia CV na kuamini wakimpa nafasi atarudi kwenye ubora. Nadhani hivi viwili ndio wameviamini, CV na kuamini atarudi kwenye nafasi ya ubora. CV amecheza under 17 national team Gabon, kizazi chake kile. Nickson Kibabage hakuanza na club za hapa, kaenda Morocco, Difaa Jadid, katoka huko akacheza Singida, Singida akaenda Yanga, kimataifa Yanga akaenda naye kama unakumbuka, then national team tukawa tunamtumia, tulikwenda naye AFCON, michezo ya kuqualify kombe la dunia, qualify AFCON.
Ndio.
Kwa hiyo Simba wameangalia hapa beki mzawa ambaye ana uzoefu wa kupita kwenye haya maeneo ni nani, wakamuona ni Kibabage.
CV inatosha, na kama CV inatosha ni kwa namna gani sasa?
CV yake haina mashaka, ni mzoefu, amepita huko, ila ambacho naweza kuzungumza ni performance yake wakati ameondoka Yanga kwenda Singida. Kwanza performance yake ilifanyiwa ukatili na maumivu aliyokuwa anayapata, kuumwa, yani anapata injuries, anakaa nje miezi miwili mitatu, alafu anarejea uwanjani anakaa mechi moja anaumia.
Ndio.
Kwa mechi walienda Zanzibar aliumia Boka, akaingizwa yeye naye akaumia. Kwa hiyo Yanga baadaye wakaona wanakosa mwendelezo na yeye, ikabidi wakubali atoke. Kaenda Singida, Miguel Gamondi anamtumia kama chaguo la kwanza, then Simba wakamuona. Kwa hiyo Kibabage ni beki ambaye kwa sasa hayupo kwenye form bora, ila Simba wanaamini kupitia CV yake, sio muoga wa mechi kubwa tena za Afrika, ana uzoefu.
Ndio.
Kwa hiyo wanaamini wakimpa nafasi, akipata tu fitness na kurudi kwenye kiwango chake atawasaidia. Kwa hiyo Simba wamemkopesha imani Kibabage. Usajili wa Kibabage Simba ni usajili wa Simba kumkopesha imani Kibabage, umeelewa?
Ndio.
Lakini performance yake ilipotoka Yanga ilikuwa nzuri kwenye msimu wa mwisho.
Kiujumla sajili ambazo wamezifanya Simba Sports Club na wachezaji ambao wamesalia, tukumbuke kuna baadhi ya wachezaji ambao wameshaondolewa kwa wakati huu kikosini. Tuambie sasa, unaiona wapi Simba Sports Club ambayo wengi wao wameikatia tamaa kwenye michuano ya CAF, kwa maana kwenye hatua hii ya makundi, ukilinganisha na wapinzani ambao watakutana nao?
Mimi nilimuona yule Libasse Gueye kwenye michuano ya CHAN, ilikuwa Azam TV pale inachambua, alikuwa na timu ya Senegal.
Ndio. Ndio.
Alikuwa man of the match mechi mbili. Ile ya Nigeria ilikuwa mechi nzuri sana, winga wa kulia, winga wa kushoto, anajua kucross, anafunga.
Ndio.
Alipita pita Spain kuna makuzi yake, akaenda Teungueth ya Senegal. Ni mchezaji mzuri, lakini anahitaji muda ili kukua. Sio mchezaji mkubwa, ni mchezaji kijana ambaye anatafuta daraja la kujifunza na kukua.
Kwa hiyo kama Simba wanaamini wanaweza kumpa hiyo nafasi, Libasse Gueye anaweza kuona na atawasaidiaje. Lakini Kibabage tumemjadili. Sasa tuangalie kundi lao kwenye Klabu Bingwa Afrika. Kama utataka niangalie performance ya Simba kwenye kundi hili kwa kuangalia michezo miwili iliyopita waliopoteza, nitakwambia nafasi yao ya kwenda robo finali haipo.
Na wewe umeshaikatia tamaa tayari Simba?
Na kama ukisema niangalie fomu yao ya mchezo dhidi ya Mtibwa, fomu yao Mapinduzi licha ya kuwa kukamilika, fomu yao ya ligi kuu pia ile ambayo waliendelea nayo kabla ya AFCON kufanya ratiba isimame, nitakwambia Simba robo finali nafasi yao haipo.
Ndio. Ndio.
Lakini kama ni kusema wanahitaji kubadilika ili kucheza hizo mechi, hilo liko ndani ya uwezo wao ambao mimi na wewe hatuna uhakika kama kweli watabadilika itakuwaje. Lakini kwa sababu ili utoe tathmini ya mbele unaangalia kinachofanyika sasa na ambacho nyuma kimefanyika. Current form Simba wako vizuri uwanjani na hata kwenye uongozi.
Ndio.
Simba rudi nyuma kidogo, fomu yao kimataifa wamefungwa mechi mbili za mwanzo, bado sio nzuri. Kwa hiyo wewe ukiniambia mimi nikupe tathmini ya kwamba nawaona robo finali, nitakuwa nimetumia kigezo gani? Nitakuwa sina, si ndio hivyo?
Ndio.
Kwa ndio maana narudi kukwambia kwamba kwa performance ya Simba niliyoiona, kiukweli ni ngumu sana kuamini wanaweza kuisimamisha Esperance kwenye mechi mbili ngumu kabisa.
Nataka nikuchokoze kidogo kwenye eneo la pitch, Simba unaona changamoto iko wapi? Na kama na kwenye eneo ya nje sasa, wanasema kwenye uongozi, wapi Simba ina changamoto? Hii ndio wachambuzi na ni majukwaa haya ambayo inabidi muyasemee haya mambo.
Kwenye pitch, kwenye mechi mbili zile za kimataifa Simba alitengeneza nafasi, big chances tatu mechi ya Simba na Petro. Zote Simba walikosa. Mpanzu nakumbuka.
Ndio.
Maurice Abraham nakumbuka.
Ndio.
Mechi ya Stade Malien the same. Nafasi wanashindwa kufunga. Tatizo hilo. Haya, mechi ya Mtibwa tuzungumze. Nafasi pia wanashindwa kumalizia. Kwa hiyo hili ni tatizo mojawapo la kwenye pitch ya Simba, wanashindwa kuchukua nafasi kufanya kwa magoli. Lakini angalia kwenye defense yao. Mechi ya Stade Malien tulishuhudia red card, tulishuhudia penalty, tukashuhudia Chamou anavuta mtu tena baada ya yule Kante kwa scenario zile. Kwa hiyo kwenye defense pia wanafikika. Kwa hizo ni shida zao za kwenye timu za uwanjani. Kwa hiyo ili wamfunge Esperance inabidi warekebishe hizi mbili.
Nje ya uwanja?
Nje ya uwanja, kwa hapa ilipofika na waona viongozi wa Simba sio ni kama wana fikra mpya ya kugeuza hichi ambacho kilichopo.
Rejea tena hapo, mtazamaji wa JM News TV akusikia vizuri.
Viongozi wa Simba siwaoni kama wana fikra mpya kwa sasa, kwa sababu wamekaa Simba muda mrefu, wengine kwa kuzunguka nafasi mbalimbali.
Ndio.
Wamefanya mambo mazuri ambayo wapinzani wao wameyakaribia na kuyafikia kwa nafasi. Kwa hiyo tena wao inabidi wachangamke kutoka pale walipo, wakimbie zaidi. Sasa hapo ndo kuna gap. Na Yanga wanaona anakuja kwa speed. Kwa hiyo ukiwauliza mbona viongozi hivi na hivi, wao utasikia wanakwambia mafanikio ya nyuma, wanakwambia ni kipimo hicho kuonesha kwamba sasa fikra zimefika hapo. Sisi mbona tulikuwa kwanza kufika robo finali, sisi tumeleta uamsho huu wa kimataifa. Sisi bwana tumefanya hivi, ndio uone kwamba kumbe sasa hivi hamsemi mtafanyaje, kumbe mnaongea mlivyofanya. Kwa sasa hamwezi kufanya mbele. Kwa hiyo uongozi upo hivyo, uongozi unazama, kuna muda unafika inabidi upishe. Ndio maana unasikia nchi inasema rais akae miaka 5. Ikitokea anashinda uchaguzi 5 mengine, ila asiendelee. Umeelewa?
Ndio.
Moja ya sababu ni kutaka fikra mpya ili maendeleo yawepo kila siku. Kwa sababu rais akishakaa miaka 15 20 kuna ku slow down kidogo. Na viongozi wengine wa Simba wameshakuwa hawana hamu tena mafanikio. Washafika level ya juu. Ukiwaambia Yanga wanachukua mara 4 amejipangaje? Mbona sisi tushachukua mara 4? Unaona kiongozi huyu njaa na tena. Kumbe ashafika mara 4 kashamaliza. Yanga amefika finali, mbona sisi tumefika?
Yanga wameingia makundi, mbona sisi tumeingia mara nyingi? Huu msimu wa 8 tumeingia mara 7. Klabu bingwa na shirikisho. Mbona hiyo muoni? Mbona hiyo msemi hiyo?
Ndio.
Si unaelewa? Lakini ukiwa na group la vijana, kwa mfano tu wa Yanga tutolee mfano.
Ndio.
Wakina Mzee Msolo walifanya kwa nafasi yao wakatoka. Lakini walipofika kina Hersi ambao walikuwa sio maarufu kwenye mpira, wakaona wanahitaji kufanya kitu ili kukumbukwa. Hiyo njaa ya mafanikio unakuwa nayo kwa sababu ni kijana, huna kitu cha kusifiwa wewe. Kwa hiyo wakaanza projects na brain zina charge. Hiyo Yanga hii hapa ndani ya miaka yake 3 kwenda 4. Kwa hiyo Yanga, Simba ikipata kundi la viongozi wengine wenye njaa ya mafanikio, utaona wanakimbia, wanaikimbiza timu kwenda mbele, kwa sababu na wao wanataka kukumbukwa kwa mema. Simba wasichukulie hiyo tathmini kama ni uadui. Viongozi waliowepo wasichukulie hiyo tathmini kama kuambia kwamba eti nyie hamfai. No, ni namna ambavyo wanahitaji kupumzisha, kuweka zama nyingine, fikra mpya ziende kwenye club, zifanye vitu tofauti. Ndio maana unaweza ukashangaa rais kaingia kwenye nchi, huyu atajenga sana miundombinu, huyu atakuja kufanya labda kuinua kitu fulani, huyu naye atakuja atasifika kwa kitu fulani, lakini hiyo nchi ni hiyo hiyo moja inajengwa kwa nafasi yake. Na ndivyo kuna uongozi wa klabu ulivyo. Kwa hiyo hiyo ni changamoto yao kubwa. Lakini suluhisho yoyote, katiba yao ikitimia mpya hii, Simba watabadilika. Kuna mambo yatawalazimu kubadilika kwa mwongozo wa katiba, mambo ya Isa asilimia 49, itabidi mmiliki asiwe mmoja. Hapo itakuwa faida kwao, kwa sababu mmiliki akiwa mmoja akizima simu tu mchezaji hamwezi kumsajili. Ndio hiyo unaenda kwa Okelo unaambiwa hela ndio hii, basi ongeza kidogo, mnamchukua. Nyewe mnarudi kwa tajiri huku kumwambia kuna delay delay, Yanga anapita na Okelo. Kwa Balakonte Yanga anapita na Balakonte, lakini matajiri akiwa watatu au wanne, hamwezi kosa hela kumsajili mchezaji kwa wakati. Hamwezi kosa mind ambazo zitakuwa
Zinachangamka kweli kweli.
Kila mtu anamwangalia mwenzie, timu inakuwa inaenda.
Hakika.
Umefika wakati sasa, ni Simba inaonekana kabisa kuhitaji mabadiliko kukwepeki. Yaani inahitaji fikra mpya kabisa. Hao ambao wapo wengi walifanikiwa kwa mbinu zao za zamani hapo. Sasa umefika wakati wanahitaji kubadilisha.
Dirisha la usajili bado.
Na hata ukiangalia Ulaya, kumradhi kidogo, viongozi wengi wanaingia ni vijana.
Ndio.
Angalia makocha, makurugenzi wa ufundi hao, angalia hata wamiliki. Ni kuonesha tu kuna generation inabadilika. Kuna watu wanahitajika kuendana kasi nayo. Yeah.
Dirisha la usajili bado linaendelea. Kwa aina ya uchezaji wa Simba Sports Club, ni eneo gani jingine ambalo wanapaswa kuboresha ili sasa wale ambao wanaikatia tamaa washangazwe na matokeo haya?
Basi tumeongea hapa kwamba Simba haifungi, ina shida ya kumalizia nafasi. Kama Mukwala wanampeleka Al Nassr ya Libya au Al Nassr, maana yake wanahitaji kusajili mchezaji ambaye ni zaidi ya Mukwala ili wanafunga pale.
Kwa kwenye eneo la striker.
Ili wanafunga pale. Kama wamemuuza Jean Charles Ahoua kwenda CR Belouizdad ya Algeria, wanahitaji kiungo mshambuliaji zaidi ya Ahoua ili kutibu hiyo changamoto ya kutengeneza nafasi na kufunga. Kama Chamou Karaboue wanazungumza kuachana naye, inabidi wasajili beki ambaye ana uimara kwa yale mapungufu ya Chamou ambayo mojawapo ni kasi na wepesi. Maana yake beki atakayemsajili atakuwa na kasi na wepesi. Akiwa kama Chamou tutasema waamua kubadilisha jina tu, ila mapungufu yale yale. Ndio ile nyumba ya zamani unapaka rangi tu. Ndio hivyo.
Ndio.
Ya, kwa hiyo ni maeneo ambayo wanahitaji kuyafanyia kazi kusema kweli.
Umeeleza vizuri kabisa, na mimi kutokea hapa sina la ziada, naomba nikutakie siku njema, lakini kabla hujaondoka au hatujaondoka, naomba sasa umuage mtazamaji wangu kwa kumwambia asisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Wadau wengi wa mpira tunapatikana JMTV News kwa sababu ya kuangalia mijadala na mawazo ya wachambuzi mbalimbali ambayo yanatusaidia kujenga fikra na vitu vingine. Kwa hiyo usikubali kuto subscribe JMTV News, utakuwa wa kwanza kupata taarifa kwamba mzee wa data Ramadhani Boduke ameshachakata, Godlisten Muro ameshapepeta, Kachero ameshakupa za Kachero. Kwa hiyo muda ndio usubscribe hapo, maisha yaendelee.